Karibu katika mwendelezo wa sehemu ya pili. Kwa wewe msikilizaji umetufuatilia kutoka sehemu ya kwanza, ama wewe unayetusikia kwa mara yako ya kwanza, ningekushauri anzia katika sehemu ya kwanza, utanielewa kipi ninachokizungumzia, kisha ubonyeze kitufe cha subscribe, kulike na kushare. Kama kawaida yetu, tutakuwa tukiwakabidhi alama kengele mikasa yetu inayofikia kila siku. Naam. Kwa wewe msikilizaji, kama utakuwa na kumbukumbu ya sehemu ya kwanza wapi tulipoishia, tumeishia pale ambapo nimekuwa nikitoka kuoga na mume wangu. Kipindi tunatoka kuoga, nimekuja kushangaa kumuona mdada mmoja ambaye ananishinda mimi uzuri, kama kisi mnavyojua wanawake kisi tulivyo. Siku zote tumejazwa na wivu, hata kama kwa yule dada atakuja kwa heri, lakini sisi tutakuwa na wivu ndani yetu kwa sababu anatushinda uzuri. Huyo dada alipofika alimtaka mume wangu eti waende waongelee pembeni. Nikamwambia dada, hiyo itawezekana, kama unashindwa kumwambia hapa na kusikia, basi msubiri aende kazini kwa sababu anachelewa. Endapo atakapotoka tamshirikisha mambo yako. Mume wangu ameenda kazini, lakini yule dada amekataa katokatu na kuniambia wazee, akaniambia mimi atamwambia mume wangu. Nikamwambia dada, basi ondoka, msubirie kipindi atakapokuja na wewe utarudia. Hapa napenda nitoe ushauri kwa msikilizaji unanisikia, upo ndani ya ndoa ama ulikuwa ndani ya mahusiano yako. Siku zote mwanamke ni subra ndani ya ndoa yake, ama hata kama utakuwa ni mwanaume, inastahili uwe na uvumilivu na kwa mke wako. Mimi nimekuwa ni binti ambaye nimekuwa na wivu umeutawala moyo wangu, maana wewe utakapoolewa na shehe ama utakapoolewa na yule mtu ambaye anampenda Mungu, inabidi kubaliana na matokeo atakayokufanyia, kwa sababu hata kama atakuwa na nia mbaya ya kukutendea mabaya, lakini kwa sababu ya wivu wako, kama siku zote wanavyoongea na kusema wivu ndio mapenzi, mimi nimekuwa na wivu mingi sana kwa kumpenda mume wangu. Hiyo siku nimeshindwa na mwenye kisirani. Mume wangu alipotoka kazini amenikuta nimevimba, nimesusa na kuniambia mke wangu, kwa nini leo nimekukutana umevimba kuliko nakutana ulitabasamu? Nikamwambia hapana mume wangu, mimi sijapenda kila mwanamke yoyote hapa, sijui ni Aisha sijui ni Mwajuma anakuja kukutafutia hapa, sijapenda hicho kitu, bora nakutafutia huko msikitini, maana ishakuja hapa mimi kakisiwa wivu wangu mimi nao tazidi kuumia. Mume wangu alisema ni ukweli, basi mke wangu ndajitahidi kuambia msikitini. Nilimwambia mume wangu sana sana kwa wale wanawake ambao wanajiletesha hapa, mimi sijawapenda. Kisha mume wangu akanambia, mke wangu Zamda, naona pasha upunguze wivu. Nikamwambia ndiyo, wivu ndio mapenzi, hautaki nikupende? Mume wangu akasema usijali basi mama, nisamee. Nilimsamee mume wangu, kisha nikamuuliza unataka ukule ama nikule? Mume wangu alifurahi sana, akaniambia cha kwanza nikule, kisha tutaendelea na shughuli yetu. Nilimpakulia chakula, amekula chakula kizuri sana. Alipomaliza basi nilimpa haki yake, kwa sababu mume wangu amekunioa kwa shughuli nyingine zaidi ya kumpa haki yake. Tulipomaliza shughuli yetu, huku imefika majira ya usiku, tumekuwa tukiona TV. Nikamwambia mume wangu inabidi tuende kumtembelea mama. Mama amenipigia simu na kuniambia ametukumbuka. Basi mume wangu alisema basi kwa kesho tutakwenda inshallah. Tulipojiandaa kwenda kulala, tumelala hiyo siku, mambo yamekuwa vizuri sana kama kawaida. Wanandoa wanachokifanya ni wao wawili, ukijua na Mungu anaokishuhudia. Ilipofika majira asubuhi, tumejiandaa hiyo siku mume wangu kwenda kazini, tumeongozana mpaka kule kijijini kwa mama kwenda kumwangalia. Tulipofika kijijini, mamangu amefurahi kumuona mkwe yake ambaye ni mume wangu na mimi binti yake. Tulipofika, mama akataka kujitoa pesa ila tuuzie soda. Nikamwambia mama, usijihangaishi bure, sisi ndio tunapaswa kukuuzia soda. Mume wangu ametoa pesa kadhaa na kumpa mamangu. Mamangu amefurahi sana hiyo siku. Basi kipindi kwa tuko maongezi yetu, tumekaa tukaongea maongezi mengi sana. Tukamwambia mama, sisi tunataka kwenda nyumbani, usiku unaingia. Hiyo siku mamangu amefurahi na kutuachia baraka kama mzazi. Kipindi tupo njiani na mume wangu, mume wangu amevunja ukimya na kuniambia mke wangu Zamda. Nikamwambia mume wangu abe. Mume wangu ameniambia kabla tujaenda nyumbani basi tuende kwanza kusali. Tumeenda msikitini tukasali. Tulipomaliza tumeongozana nyumbani huku tumekuwa wenye furaha sana kupata baraka za wazazi. Tulipofika nyumbani, mimi nimeingia kwanza kuoga, nikamwacha mume wangu anaona TV. Maana nilipomaliza kuoga, nafsi imeniambia kwamba inabidi uende barabarani umuone mume wako anayoyafanya, na ingine nafsi inaniambia uende uvae nguo. Nimeenda kuvaa nguo, nilipotoka nikaenda kumwangalia mume wangu. Nilipofika nje, nimeshangaa kuona macho yangu na kusikia aibu nilipomwona mume wangu ameshikana mwingine mwanamke walikumbatiana. Sikuamini macho yangu na kumuuliza mume wangu, hivi hichi kitu ndio unachokifanya? Mume wangu ameshtuka sana. Nilimchukua yule mwanamke ambaye kwa akisimama na mume wangu, nimemshika mashati huku nikimtukana kwa sana, maana ni neno ambalo singepaswa kulitamka kwa sababu ya hasira zangu. Mume wangu akanibembeleza na kuniambia, mke wangu Zamda, inabidi uachie hapo. Nikamwambia mume wangu unaniuzi sana. Yule mwanamke ameondoka akilia, nami nikaenda nyumbani na uchungu, nikazani kama mume wangu atanifuata nyuma na kunibembeleza, lakini cha kunishangaza msikilizaji, nimeona mume wangu anamfuata yule mwanamke. Nimebaki nikiumia na uchungu ndani, nikasema hapa sasa nachukua mizigo yangu naenda kwetu. Naam, asanteni sana msikilizaji, mmetupatia muda wako na kutufuatilia mkasa wetu wa ndoa yangu. Msikose katika mwendelezo wa sehemu ya tatu ili tujue kipi kilichotokea. Mkumbuke kwamba tumekuja tukitokea kwa mama yangu, lakini tulipofika nyumbani tumezani tumepata baraka, kumbe tumezoa mikoshi. Mume wangu nimemkutana alikuwa anaongea na mwingine mwanamke, na huyu mwanamke sijui ametokea wapi.